Wakati umewadia, wakati ambao ulikuwa unasubiriwa na kila mmoja tayari umekaribia. Hapa sasa tunasema kwamba tuhesabu tu masaa, tuhesabu dakika, tuhesabu sekunde. Tayari Ngao ya Jamii siku hii ya Jumamosi. Tunafahamu kwamba Yanga wanataka waanzie pale ambapo waliishia msimu uliopita. Wamebeba yote, Ngao ya Jamii, Ligi Kuu, Azam Sports Federation Cup, na mwaka huu kama kawaida watani Simba wanakutana na Yanga, na kwa upande wa klabu ya Yanga wameshaweka orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Hii hapa ndio orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo kutokana na taarifa ambayo imetolewa na kocha Nabi, na hao ndio wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo huo. Lakini pia fahamu kwamba si kikosi cha kwanza, bali ni orodha ya wachezaji wote ambao watahusika moja kwa moja. Upande wa magolikipa yupo bwana mdogo Abdultwalib Mshery ambaye mpaka sasa yupo ndani ya timu ya taifa kutokana na uwezo wake ambao amekuwa akiuonyesha. Wakati huo pia Djigui Diarra, golikipa bora msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kama kawaida naye ataendelea kuwepo. Wakati huo pia upande wa mabeki Juma Shaban, beki huyu wa kulia yupo pia kwenye orodha mchezo uliopita kama hivi ya kuonyesha yale ambayo mashabiki walikuwa wanatarajia. Lakini pia Kibwana Shomari naye pia yupo kwenye orodha, bwana mdogo huyu ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu. Wakati huo pia Johius Lomalisa Mutambara naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye eneo la beki ya kushoto. Lakini pia Yannick Bangala yupo kwenye orodha kwa sasa anatumika kama beki wa kati, lakini pia kuna asilimia nyingi ya mchezo wa siku ya kesho akaenda kutumika moja kwa moja kwenye eneo la kiungo wa kati. Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya klabu ya Yanga naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo. Wakati huo Dickson Job ambaye amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, anakaba vizuri, ni mtulivu kwenye eneo la ulinzi, yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja pamoja na Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu pia ana uwezo wa hali ya juu, lakini bado nafasi imekuwa ni finyu kwake kutokana na uwepo wa Bakari, uwepo wa Dickson, uwepo wa Bangala umekuwa unamficha. Lakini pia kwenye upande wa viungo kocha Nabi amekuja na Zawadi Mauya. Tunafahamu pia Zawadi Mauya ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia Gael Bigirimana ni mchezaji ambaye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Abubakar Salum Sure Boy kama kawaida naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wakati huo pia Feisal Salum Toto Fei Toto naye pia yupo kwenye orodha. Kitu pekee ambacho anakifanya Fei ni mzuri zaidi kwenye upande wa kupiga mashuti kweli kweli. Lakini pia upande wa mawinga yupo Stephane Aziz Ki, usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Dickson Ambundo naye pia yupo kwenye orodha, Dennis Nkane pamoja na Jesus Duka Pelimoloko. Watu wanataka kuona kitu gani haswa ambacho atakionyesha Stephane Aziz Ki kuelekea mchezo huo. Maana mchezo uliopita bado hakuweza kuonyesha makali makali sana, lakini pia kitu ambacho kinasubiriwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, nini ambacho ataonyesha. Lakini pia upande wa washambuliaji Heritier Makambo yupo kwenye orodha. Ni kama amebadilika hivi, kama ulimtazama kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Vibes aliweza kuonyesha uwezo mkubwa. Lakini pia Lazarus Kambole naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mchezo huo, pamoja na mshambuliaji ambaye alifunga mabao mengi ndani ya klabu ya Yanga msimu uliopita Fiston Kalala Mayele naye pia yupo kwenye orodha. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga First 11. Siku ya kesho wewe kuwa karibu tu hapa. Utaweza kuona kikosi cha kwanza ambacho kinaanza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Utakiona kikosi cha Yanga, lakini pia utakiona kikosi cha Simba. Ni mapema sana utaweza kuona kutokana na sisi tunapata vitu kwa haraka zaidi. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.